Shaban Kamwe, hongera kwa shughuli ya leo, lakini niliona tukio la wewe kuchorwa. Yule kijana nadhani yupo around hapa.
Yes, anaitwa David Pensa, alinicheki akaniambia, mwanangu, kwenye interest yako nataka na mimi nionyeshe creativity yangu, nionyeshe uwezo wangu, na mimi always huwa na support vijana wenzangu, hata kama hatujuani, hatujawahi kuongea, ukiwa na kipaji unataka fursa nakupa, kwa sababu maisha haya tunapokezana. Leo niko hapa, kesho anaweza akawa yuko sehemu fulani na mimi akanipokea. Kwa hiyo alivyoniambia na idea, nikapitia peji yake, ni mtu mnoma, nikaambia nakupa Yanga Day mwanangu, tanichora pale.
Au sio?
Eh.
Sasa tutajenga vizuri kuhusu sauti yako, ngoja kukabidhi kwanza.
Sauti za Wakongomani hawa.
Mfanyaje?
Tumewaalika tucheze mechi ya kirafiki, wanaanza kubadilika ndani.
Bwana Ally Kamwe anakabidhiwa.
Hajaiona.
Hajaiona.
Hajaiona. So hii inakuwa ni kama surprise for the first time anaiona yani. Yeah, ana taarifa lakini hajaiona.
Umemchora kwa muda mchache ndani ya dakika ambazo hazizidi 6.
Yeah, almost kama dakika 10 hivi. 10 na yes.
10 na hapa.
Yes. 10.
Okay, akata anaingia.
Yes, wakati anaingia.
Haya, hebu mkabidhi.
Okay. Hii hapa sasa.
Bwana, picha ndiyo hiyo. Ally Kamwe amekabidhiwa.
Yeah.
Vipi umeridhika huyo wewe?
Eh bana, kama kanipiga picha dakika 10.
Yeah, dakika 10.
Dave una kipaji.
Asante sana.
Yenyewe baba.
Honestly, pia mimi mwenyewe nashukuru sana management na uongozi wote wa Yanga kwa sababu kwa wachoraji sisi ni kama ni mmetuheshimisha. Yaani mmetuheshimisha. Unajua hii ina happen for the first time eh. So kwetu sisi tunawashukuru sana. Yani very proud supportive people.
Shukrani sana brother na hongera.
Asante sana.
Ali wewe kabisa.
Bana mimi kama kanipiga picha mtu hatari huyu.
Haya, shukrani sana. Hebu tujadili kidogo kuhusiana na siku yenyewe. Ally Kamwe, so far wananchi wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, na licha ya kuwa na changamoto za mabadiliko ya uwanja na nini, nadhani changamoto pia zilikuwa nyingi, maandalizi na muda pia ulikuwa mchache. Nini kimekuvutia sana leo kutoka kwa mashabiki ama wananchi ambao pengine unatamani kuzungumza nao muda huu?
Bana, kwanza niwashukuru sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga. Tamasha la kwetu tumelibeba. Tumekuja kwa wingi mapema, uwanja umejaa. Alafu bana vibe ilikuwa juu. Ndio maana hata wasanii walikuwa wananiambia kila anaye perform akishuka anakuambia bana Yanga Yanga, kwa sababu wananchi hawakuchoka. Mwanzo mwisho mwanangu, mpela mpela, watu wako juu, watu raha tu. Nimefurahi sana na niwaambie wana Yanga nawapenda sana. Tumekuwa na tukio zuri, tumekuwa na tukio bora, tukio ambalo limepangilika, matukio yamepigwa ya kutosha na mechi imekuwa nzuri. Kilichotokea hapa leo, unajua ukija kichwa kichwa, hii inaitwa gusa unase.
Na wapo Champions League hao jamaa.
Hii timu inacheza Champions League. Kila mtu aseme kwenye tamasha lake sasa timu ya daraja lipi? Sisi hawa Champions League. Lakini tulichokifanya leo kinaitwa gusa unase tarehe 12 hapo. Wewe njoo kichwa kichwa.
Tarehe 12 Zanzibar.
Mimi na kutana inshallah.
Shukrani sana Ali.
Shukrani bana.